Ebana, mambo vipi Tanzania, mwana ulimwengu wa channel ya Mr. Mzawa. Naomba nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha afya na kizazi. Kwa siku ya leo tumekuja na somo ili somo ambalo tulilibakiza kipindi kilichopita. Ili somo tulikuwa tunazungumzia kichefuchefu kwa mama wajawazito. Hapa kipindi kilituishia kwa sababu tulikuwa na muda mchache sana, kwa sababu kuna kipindi kingine ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye chaneli ya Mr. Mzawa, kwa hiyo hatukuweza kufanikiwa. Kwa hiyo leo nimekuja kuelezea kwamba ni matatizo gani ambayo yanaweza kujitokeza kwa mama mjamzito anapokuwa anapata kichefuchefu mara kwa mara. Kwa sababu kila kitu ambacho kinajitokeza kikizidi kinakuwa na matatizo yake. Kwa hiyo leo tunaomba tuzungumzie matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza. Tulielezea chanzo cha kichefuchefu kwa mama mjamzito kwamba kwa nini kichefuchefu, tulielezea lipo somo hapo chini katika kipindi kilichopita. Sasa kwa siku ya leo naomba nikuelezee matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza kutokana na kichefuchefu kwa mama mjamzito. Kwanza kabisa kichefuchefu kinavyo exceed kwa mama mjamzito kinaweza kikasababisha mama akawa anatapika mara kwa mara. Sasa kule kutapika kukizidi pia, kwa sababu mama anavyokuwa anatapika anakuwa anapunguza maji mwilini, kwa sababu kutapika kule kuna maji yanakuwa yanamwagika. Kwa hiyo kule kutapika mara kwa mara kunaweza kukapelekea mama mjamzito akaishiwa maji mwilini. Sasa akiishiwa maji mwilini linakuwa ni tatizo jingine kubwa, kwa sababu mwili unahitaji maji ili uweze kufunction vizuri. Sasa kama kichefuchefu kinaweza kikapelekea mama mjamzito akatapika sana akapungukiwa maji, ni njia zipi ambazo tunaweza tukazitumia ili kupunguza angalau kichefuchefu kwa mama mjamzito? Hata kama kitabaki, lakini tunakipunguza angalau kidogo ili tuzuie kutapika ili asije akapungukiwa na maji. Kwa hiyo hapa kwa siku ya leo nitaelezea, ngoja tuende moja kwa moja tukazungumzie hili swala kwamba ni njia zipi ambazo tunaweza tukazitumia. Njia ya kwanza hapa nimekuandalia ni kulamba ndimu. Ndimu ni kitu pekee ambacho kimekuwa kikitibu matatizo mbalimbali ikiwemo na kuzuia kichefuchefu, kwa sababu ukiwa na ndimu inaweza ikazuia hiki kichefuchefu. Kwa hiyo matumizi ya ndimu kwa mama mjamzito yanazuia kichefuchefu na pia kupunguza kutema mate mara kwa mara. Kwa hiyo mama mjamzito, tumia ndimu, itakusaidia kupunguza kichefuchefu. Njia nyingine ni kuepuka tumbo tupu. Kuepuka tumbo tupu tukiwa na maana ya kwamba mama mjamzito hautakiwi kukaa na njaa muda mrefu. Kwa hiyo hilo tumbo lako kuwa tupu inakuwa ni changamoto pia ambayo inaweza ikasababisha kichefuchefu. Kwa hiyo mama unatakiwa uwe unakula mara kwa mara. Njia nyingine ni kuwa na uwezo wa kukataa au kukubali baadhi ya aina ya chakula. Kuna baadhi ya aina ya chakula ambacho kisiwezi kumfaa mama mjamzito. Ndio maana wanawake walio wengi uwaga wanabagua chakula kwamba mimi sipendi hiki, mimi sipendi hiki. Kwa hiyo mama mjamzito anakuwa na ule uwezo wa kukataa baadhi ya chakula na kupenda baadhi ya chakula kipindi cha ujauzito wake. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida kwa ajili ya kuzuia kichefuchefu, kwa sababu ukimlazimisha atapata kichefuchefu na atatapika. Njia nyingine ni matumizi ya tangawizi. Mama mjamzito anashauriwa kutumia tangawizi kwa sababu tangawizi pia inasaidia kuondoa kichefuchefu. Mara nyingi hata watu ambao wamekuwa wakisafiri kwenye mabasi wamekuwa wakitumia mara kwa mara tangawizi kwa ajili ya kuondoa kichefuchefu ambacho kinaweza kikapelekea mtu akatapika. Kwa hiyo hizo ni njia pekee ambazo nimekufundisha zitakusaidia kama mama mjamzito kuondoa kichefuchefu ambacho hicho kichefuchefu tunajua kinaweza kikapelekea ukatapika na baadaye ukaishiwa maji mwilini. Kwa hili somo nilikuwa nimekuja kulimalizia, ni fupi sana, naomba nikualike uweze kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Mr. Mzawa, kipindi cha afya na kizazi, kila siku muda wa saa 4 asubuhi. Tuko hapa tunazungumzia masuala ya afya pamoja na kizazi kwa wanadamu. Asante sana, naomba nikualike uweze kusubscribe kwenye chaneli ya Mr. Mzawa. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.